Iliyopangwa vyema katika nchi yetu, hatuna budi pia kuanza kusimamia upangaji wa miji midogo hasa katika vitovu vya vijiji. Takwimu ya sensa nairejea kwa sababu ndio itakayotuongoza zaidi, inaonyesha kuwa tumekuwa na miji inayokuwa kwa asilimia 4.8, na kwa taarifa tulizonazo tuna jumla ya miji midogo inayochipukia 4310 nchini, ambayo isiposimamiwa ipasavyo miji hii bado itakuwa imekuwa kiholela. Sasa kama ni 4310 kwa sasa, lakini ukuaji wa hii miji ni asilimia 4.8, kasi ni kubwa sana. Bila kusimamia ipasavyo itatuletea shida. Kwa kutambua umuhimu wa miji hiyo na uwepo wa kasi hiyo ya upangaji nchini, wizara imeandaa mwongozo, na hii pia ikiwa ni majibu ya hoja zenu mlizozitoa katika mkutano wa saba, imeandaa mwongozo wa upangaji na ujenzi wa nyumba bora katika maeneo ya vijiji ili kufanya jamii zetu kuanza kupanga maeneo yao na kufanya miji iliyo safi. Wote ni mashahidi, enzi ya vijiji vya ujamaa 1974. Ukienda katika vijiji waliotekeleza mpango ule vizuri, umepangwa kuliko hata pale ambapo pamepangwa sasa kwa sheria namba 8 ya mipango miji. Kwa nini waliweza? Ni ule utayari na umakini na namna ya usimamizi, na mpaka kesho wanaheshimu mipango waliokuwa wamepanga. Sasa hilo ndio tuone namna bora ya kuichangamkia hii miji 4310 isijengwe kiholela, lakini pia kuwa na usimamizi. Napenda pia kutoa maelekezo kwa bodi ya usajili ya wataalamu wa mipango miji na wanataaluma wote kuweka mkazo zaidi katika namna ya kuzuia miji yetu midogo na vijiji kuwa visikue kama makazi holela ya baadaye,